Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wangu, unaendelea kutufuatia kwenye kipindi cha IJUE Kweli TV, mahali popote pale ulipo duniani kote, unayeungana pamoja nasi kwenye chaneli yetu nzuri, chaneli ya IJUE Kweli TV. Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo na nikutakie baraka njema na nguvu za Mungu ziwe juu yako. Endelea kufuatilia vipindi hivi vya IJUE Kweli TV hapa popote pale ulipo duniani, na Mungu atakutoa mahali fulani kukupeleka hatua nyingine. Kwa majina naitwa Apostle Ambwene Mwaigabule toka jiji la Mbeya, na nikukaribishe kwenye chaneli yetu nzuri na vipindi vizuri vinavyoenda kwa nguvu ya madhabahu. Na leo tunaingia tena kwenye kipindi kingine, lakini kabla tujaanza, ngoja tuombe. Baba, ninakushukuru kwa kila msikilizaji anayekwenda kunisikiliza duniani kote. Kasemeshe moyo wake, kamtoe kwenye mateso katika jina la Yesu Kristo. Fungua ufahamu wake apate kuelewa maandiko sawa sawa na makusudi yako. Amen. Asante unayependa kunisikiliza. Tumeendelea kujifunza kuhusu nguvu ya madhabahu, lakini leo nataka tuongee kitu kimoja kinachosema au ujumbe unaoenda kwa kubadilisha viapo vya maadui, kubadilisha viapo vya maadui, kuvibadilisha viapo vya maadui. Wengi tunapita kwenye matatizo, wengi tunakutana na magumu katika ulimwengu wa roho. Wako watu wametamka maneno mabaya kwa viapo. Sikiza, viapo vinajengwa kwa mambo matatu. Viapo vinajengwa kwa kutamka, viapo vinajenga kwa sadaka, lakini kiapo kinaweza kukamilishwa pia kwa damu. Lakini kuna maneno waliokutamkia kwa kiapo, mtu akasema huji kuja kuzaa mpaka unakufa, kama mimi sio baba yako, kama mimi sio fulani, usipofanya hiki huji kufanikiwa tena. Kile ni kiapo ambacho kinasimama, kinampa uhalali adui kupata nafasi ya kutesa maisha yako. Sasa ili ufanikiwe, lazima ujue kuomba kinyume cha kila kiapo kilichoapizwa juu ya maisha yako. Kuna viapo vilivyoapizwa kwetu, vingine hatuvijui, vingine hatukuvisikia, lakini vingine tulivisikia tukapuuza. Na kuna mwingine unapita matatizo kama haya, uliapa kama kuolewa sasa basi bora niishi bila kuolewa. Tayari yale matamko yalikuwa ni viapo. Leo ndoa inakusumbua kwa sababu siku umepita kwenye tabu na mume wako, ulinena kiapo kibaya, yaani siji kurudi kwa mwanaume yule tena, lakini leo umerudi. Lakini kuna watu wengine waliapiana na wanaume wakiwa shuleni, siji kuolewa na mwanaume yoyote au siji kuoa mwanamke yoyote mpaka wewe labda ufe tu. Lakini walipoenda kutafuta maisha sehemu zingine, wakajikuta wanaoa wanawake wengine, lakini wale ambao walikuwa wameingia nao viapo wasiwaone. Kwa katika ulimwengu wa roho, ile ndoa haitakuwa na amani, kwa sababu huyu mwanaume katika ulimwengu wa roho au huyu mwanamke ana kiapo na mwanaume mwingine, ana kiapo na mwanamke mwingine. Kwa mke wako naishi naye, unaweza kuanza kumfurahia mwanzoni, lakini zidi mnavyozidi kuishi naye anakosa nafasi, kwa sababu nafasi ambayo alitakiwa akae kwenye moyo wako tayari kuna mtu amekaa. Amen. Unapoapiana na mtu kiapo, maanake anachukua nafasi ya moyo wako kukaa kwenye eneo la moyo. So unaweza kuwa unaolewa unaachika, unaolewa unaachika, kumbe kiapo ulichokuwa umeapia, mwanaume yeyote akikuzalisha na kuacha, sababu ni kile kiapo ulichoapia. Sikiza mtu wa Mungu, kuna matatizo mengine tunapita kwa sababu ya viapo. Acha tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume 23 ule mstari wa 12. Matendo ya Mitume 23 mstari wa 12, Biblia inasema kulipopambauka Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo.
Na hao walioapiana hiyo walipata zaidi ya watu 40. Tarudia tena. Kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Wayahudi walipatana kwa kiapo ya kwamba hawali wala hawanywi mpaka wametimiza kumuua Paulo. Kuna watu ambao ni maadui zako wamepatana katika ulimwengu wa roho ya kwamba hawatakula hawatakunywa mpaka wanahakikisha kwamba ndoa yako inavunjika. Kwa unapoona dalili ya ndoa kusumbua au unapoona uchumi unashuka, kuna watu wameenda katika ulimwengu wa giza kwenye madhabahu za shetani, wameapiana kwenye miungu yao, wengine wanaachilia sadaka kwa ajili yako ili kwamba tu ndoa yako, mahusiano yako na mume wako yavurugike. Sasa hiki ni kiapo, anasema hatutakula hatutakunywa mpaka tuhakikishe Paulo amekufa. Ndugu yangu naye nisikilize, unafahamu viapo vingapi watu wamekunenea mauti na uju? Na tunapoongea mauti, kuna mauti ya aina mbili, kuna mauti ya kiroho na mauti ya kimwili. Kuna watu ulikuwa unampenda sana Mungu, lakini mauti ipoingia kwako, hata kumpenda Mungu umeondoka. Lakini mauti ya kimwili ni wale tunaoshiriki kuwapeleka watu kwenda kuwazika makaburini. Mauti ya kiroho ni mtu anatembea, ila chochote anachokishika hakiwezi kufanikiwa. Kwani katika ulimwengu wa roho, maanake baraka zake zimekufa, kitu chochote katika ulimwengu wa roho kimeshafutika. Sasa wako wanaoapia mauti ili usifanikiwe. Hatutakula hatutakunywa mpaka tuhakikishe tumemuua Paulo. So lazima ujue maombi ya kusimama kinyume na kutangua viapo vinavyonenwa kwa siri juu yako, na vile viapo vinaponenwa katika madhabahu ya giza vinakutafuta pale popote ulipo, na tayari vikianza kukupata unaanza kusikia roho ya uchovu, kuchoka, unaanza kukuta hata roho ya kukata tamaa kazini. Kuna watu wamesema hatutakula hatutakunywa mpaka huyu mtu tuhakikishe kazini umemfukuza. Lakini kwa sababu vile viapo vinasimamiwa na nguvu za giza, automatic roho ya kuchoka kuenda kazini, kujisikia kuto kufanya kazi inakuingia. Na ghafla ikikuingia, unaanza kusikia unaichukia kazi, hutaki kwenda kazini. Kumbe kuna watu wameapia mabaya. Nataka nikwambie kitu, iko nguvu siku ya leo, popote pale unaponisikiza, kiapo chochote kinachokufuata kila hatua unayoendea, Mungu ninayesimama mbele zake akaangusha hivyo viapo na akaondoa yao maadui. Waliapia 2023 lazima ufe. My God, watakuona unaishi na watakuona Mungu anafanya matendo makuu zaidi ya vile ambavyo wanakufikiria.